Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili atukomboe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mwanzo wa adhimisho hili ambapo tunaadhimisha kutukuka kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, niliwadokezea kwamba adhimisho la leo kwa kawaida linapaswa kutokea tarehe ya 14. Lakini kwa kuwa tarehe hiyo ni siku ya wiki, tumeona tuliweke siku ya Jumamosi kusudi wengi muweze kupata fursa ya kufanya hija na kuadhimisha hili fumbo la msalaba mtakatifu. Na tunapofanya adhimisho hili, tunaongozwa na kutafakarishwa na neno la Mungu. Kadiri ya neno la Mungu tulilosikia, mtatambua kwamba kati ya madhaifu ya mwanadamu ni ugeugeu. Wanadamu tuna udhaifu wa ugeugeu. Kwa nini? Katika somo la kwanza tumesikia juu ya Wayahudi ambao wanamlalamikia Mungu na pia wanamlalamikia Musa. Hao waliokuwa wanalalamika kutokana na hali na changamoto ya jangwani ni hao hao waliokuwa wamemlilia Mungu awaokoe, awanusuru kutoka katika utumwa na mateso ya Misri. Sasa ni kama vile wamesahau yale yaliyowasibu kule Misri, na sasa wanalalamika, kwa nini umetutoa Misri ili ututese, ili utuangamize hapa jangwani ambapo hatuna chakula cha kufaa, ambapo hakuna maji, ambapo hakuna faraja. Kwa sababu ya ugeugeu huo, Mungu ameruhusu wapate majaribu, majaribu ya kuwakumbusha umuhimu wa kuwa waaminifu kwa Mungu. Ameruhusu nyoka wajitokeze, nyoka wakawauma. Katika Agano la Kale, nyoka ni mojawapo ya vielelezo vya nguvu za uovu, nguvu za hila, nguvu za kifo. Na watu waliokengeuka wanasakamwa na uovu, wanasakamwa na hila, wanasakamwa na kifo. Walipogundua kwamba sasa wako wahanga wa hayo, wamerudi kwa Musa na kusema, tunatubu, tunakuomba utuombee kwa Mungu kusudi hizi nguvu za giza, nguvu za uovu, nguvu za hila zisiendelee kutusakama na kutunyanyasa. Na Mungu amesikia majuto yao, kilio chao. Na kwa nini amesikia? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma, ni Mungu mwema, ni Mungu mwingi wa fadhila. Na kwa sababu hiyo Amemfundisha Musa jinsi ya kutengeneza jambo ambalo litakinzana na hizo nguvu za uovu, nguvu za giza. Alifundishwa atengeneze nyoka wa shaba na kuitundika juu ya mti. Huyu nyoka wa shaba ambaye bado unaweza kusema kwa namna fulani ana ufanano na yule nyoka wa uovu, lakini huyu ni nyoka anayebeba uponyaji wa Mungu. Kwa kuwa Mungu anao uwezo wa kugeuza uovu kuwa dawa. Anao uwezo wa kugeuza nguvu za kifo zigeuke kuwa nguvu za wokovu, nguvu za uhai. Na hicho kilichofanyika katika Agano la Kale tayari kinadokeza au kinaashiria yale yatakayofanyika au yatakayotekelezwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, aliyejishusha akajitwalia ubinadamu, akawa mnyonge ili atukomboe. Na huyu Yesu aliyekuja ili atukomboe, tumekutana naye katika somo la Injili. Ndiye Yesu anayekutana na Nikodemo usiku. Nikodemo muoga. Inawezekana kwamba na wengi hapa tuko waoga. Tuko waoga. Na kwa sababu hiyo Nikodemo muoga alienda kwa Yesu usiku, wasitambue kwamba yeye anahusiana na Yesu. Akamuuliza Yesu maswali, na Yesu anamfunulia siri ya wokovu. Hata wewe katika mahangaiko yako, katika woga wako, thubutu kumkimbilia Kristo, kwani yeye ni nguvu inayookoa, ni Mwokozi wetu. Huyu Bwana na Mwokozi aliyejishusha na kujinyenyekesha atatundikwa msalabani. Sasa niwakumbushe kwamba msalaba katika Agano la Kale kilikuwa ni chombo cha laana. Ukichukua kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 21 mstari wa 22 na wa 23 utasoma maneno haya: alaaniwe mtu yeyote atakayehukumiwa kwa kuwa ni mhaini na kutundikwa kwenye mti. Mtu huyo mlaaniwa, mwili wake usiruhusiwe kubaki unaning'inia kwenye mti mpaka usiku, kusudi usije ukaleta laana juu ya nchi. Muone kwamba kile ambacho wanadamu walikitambua kama laana, Mungu amekigeuza kuwa chombo cha wokovu, kuwa chombo cha baraka, kuwa chimbuko la uhai, kuwa chimbuko la neema. Na Yesu aliyekubali kujishusha, kuutoa ubinadamu wetu, kuteswa na kufa msalabani, hiyo siyo hatima yake. Kwa Kwa kuwa akisha kubali kupokea kifo, yeye amefufuka, ameshinda dhambi na mauti, ametupatia wokovu. Ndiye Bwana na Masiha. Ameugeuza msalaba ambao kwa asili ni chombo cha laana kuwa chombo cha wokovu, kuwa chombo cha baraka. Nasi tunauheshimu msalaba, tunauenzi msalaba, tunauadhimisha msalaba ambao kwa njia yake Yesu ametukomboa sisi. Nasi ni muhimu tukathubutu kama Paulo mtume kutamka kwamba hatutafuti kuona fahari juu ya jambo lolote, ila fahari yetu ni katika msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka. Leo tunapoadhimisha utukufu wa msalaba, tunafuata nyayo za Mtakatifu Helena. Helena Malkia alikuwa ni mama wa Mfalme Konstantino. Konstantino ambaye mnajua ndiye mfalme wa Kirumi aliyelipa kanisa uhuru na aliyesaidia Injili ikaenea na ikajisikia nyumbani katika jiji la Roma. Huyu mama Helena katika karne ya 4 akienda ziarani, akienda hija mji takatifu, kule alibahatika kuupata msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuseme msalaba halisi. Na akachukua moja ya kipande cha msalaba huo na kuupeleka Roma, ambapo umehifadhiwa katika kanisa la Yerusalemu, lakini sio Yerusalemu ya kule Palestina, kanisa la Yerusalemu mjini Roma. Basi tunamshukuru Mungu aliyetupatia huyu mama mwenye imani aliyeenda kuhiji na akaugundua msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia sisi leo tunahiji. Tumehiji hapa Pugu, mahali ambapo pia fumbo la msalaba limetekelezwa. Kwa namna ya pekee wale ndugu zangu waliotoka Dodoma, nawapongeza kwa kufanya hija pamoja nasi hapa Pugu. Kituo hiki ni mojawapo ya utajiri wa imani katika kanisa la Tanzania, na niseme katika kanisa la Afrika ya Mashariki, kwa sababu mahali hapa wamisionari wa kwanza walimwaga damu yao wakiwa wanatafuta kumtangaza Kristu, kuieneza Injili, kulijenga kanisa. Bila shaka wengine watasema lakini walikufa katika mazingira tatanishi. Hawakuwa wapiganaji vita wale, hawakuwa na ugomvi na mtu, walikuwa wamefanya makao yao kwenye kilima hiki, waeneze Injili, wawatunze yatima, wawahudumie maskini, walijenge kanisa. Na katika hali hiyo wakashambuliwa na kuuawa na watu wa kundi la Bushiri. Ukweli utabaki kwamba wamekufa kwa ajili ya imani iliyowatoa kwao wakatuletea Injili. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya hao mashahidi wa msalaba, mashahidi wa Injili waliothubutu kuacha makwao na kuja kwetu kututangazia, kutushirikisha habari njema. Tunalo fundisho tunalochota kutoka kwao. Sisi nasi tunaopaenzi mahali hapa na kupaona kama chimbuko la imani, tunuie kuwa mashahidi wa Kristu. Tunuie kumfuata kwa dhati, kumtangaza na kumshuhudia Yesu Kristu aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka, ni mshindi na mtukufu. Katika somo la pili, Paulo mtume akiwafundisha Wafilipi ametudokezea juu ya wasifu wa Kristo. Ametuambia kwamba huyu Kristo tunayemfuata na kumwabudu daima alikuwa ni Mungu, lakini hakung'ang'ania wadhifa wake wa umungu, bali alikubali kujishusha, akawa mdogo kuliko wote, kusudi atufanye sisi tutukuke, tukombolewe, tuinuliwe. Kwa sababu hiyo Mungu amemtukuza na amelifanya jina lake litukuzwe na kila kiumbe cha mbinguni, duniani na kuzimu, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristu ni Mungu kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu aliyetupa fursa, mwamko na neema ya kuadhimisha tukio hili la leo. Tuwaombee waamini wote, hasa wale ambao wana migogoro katika imani yao, hasa wale ambao wanayumba yumba, leo wako hapa, leo kesho wako kule, hawajawa na uthabiti katika imani. Tuwaombee wathibitike katika imani ya kweli. Tuwaombee pia Wakristo wote wanaokabili magumu na majaribu katika safari yao ya imani. Mungu awatie nguvu na awajalie kuubeba msalaba wao bila kuyumba wala kusita. Amani ya Kristo iwe nanyi.